Mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Mwijaku bwana aliamua kuwasema vibaya wale matajiri wa huko mkoani Kahama huko Geita Katoro ambao walitrend sana wiki moja iliyopita kupitia hii harusi ya huyu binti ambaye baba yake anajiita GSM wa kanda ya Ziwa. Sasa Mwijaku bwana alivyoona zile video zimeenda viral huko mtandaoni, basi moja kwa moja hilo jambo bwana likaonekana wazi kwamba limemkera kwa namna moja au nyingine, na akaanza kuwa discredit, yani kuwasema vibaya kwamba watu wa Katoro bwana sio matajiri. Kwanza kabisa wanaishi kwenye nyumba za ajabu, mapani marefu kama magodauni, na pia vile vile akasema kwamba waonyeshe nyumba ambazo wanaishi. Michezo ya kuchezea hela ni vitu vya kawaida, watu wameshavifanya sana jijini Dar es Salaam miaka takriban 10 iliyopita. Lakini suala la kuonyesha ndoa za kifahari ni vitu ambavyo vilifanyika mwaka jana, sio mwaka huu. Kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana aliwasema vibaya mno matajiri wa huko Katoro bwana, kutokana tu na issue ya wao kuonyesha kwamba wako na fedha, kuonyesha kwamba wana status, wana pesa kuliko matajiri wa Dar es Salaam. Sasa jambo hilo bwana Mwijaku ameamua kurudi nyuma na kuomba radhi kwa kile ambacho alichokizungumza baada ya kualikwa katika shughuli hiyo huko Katoro. Na Mwijaku akaelezea alivyofika Katoro, alivyoonyeshwa pesa, maana wale matajiri wa huko Katoro bwana wamemuita wakamwagia pesa, ikabidi Mwijaku aanze kutubu, aanze kuomba radhi kwa kile ambacho alichokizungumza hapo awali.
Nimefika Geita nikatembelea Black Barber Shop. Baada ya kutembelea Black Barber Shop inamilikiwa na tajiri yangu, ndugu yangu, kijana mdogo pio. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna Katoro tajiri anaweza kujenga nyumba kama hii. Mimi nikiwa na akili timamu tajiri, nikiwa na akili timamu, nyumba nilojenga mimi ni takataka. Huwezi kufananisha nyumba za hapa Katoro na Kahama na ile kibanda changu, ile ni takataka.
Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Mwijaku bwana aliweka wazi kwamba nyumba yake yeye anayoishi bwana Kigamboni jijini Dar es Salaam ni ya thamani sana kuliko za matajiri wote huko Kahama. Sasa baada ya kufika kule Kahama bwana, ni kwamba imebidi atubu Mwijaku aweke bayana kwamba nyumba yake yeye ni takataka kwa nyumba ambazo za matajiri wa huko Kahama. Na hapo bwana alikuwa tayari ameshapewa takriban kama dola 7,000 hivi bwana, sorry, alipewa takriban dola 700 hivi, alikuwa ameshika mkononi, maneno yakaanza kumtoka.
Mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mimi kijana wako nishike kichwa. Mimi kijana wako nishike kichwa. Nisivike.
Mwijaku bwana alifika mbali mpaka ikabidi apige magoti kuomba radhi kwa tajiri wa Katoro anayefahamika kwa jina la GSM.
Baba, nisivike. Nisivike mzizi babangu. Kijana wako mimi si lolote si chochote. Nahitaji huruma kwako. Nahitaji furaha kwako. Nishike baba, nishike nipokee kijana wako. Umenisamehe? Kanisamehe mzee wangu. Nisingejitutumua ningefika hapa. Usingefika. Doto Magari namwambia mdogo wangu kuwa uyaone. Doto Magari kuwa uyaone, hujashika hela wala hujaona nyumba. Huku kuna nyumba na watu wana upendo. Nimependa upendo wa huku. Watu wana pesa na wana upendo. Kuna sehemu nyingine watu wana pesa lakini hawana upendo. Hapa upendo umetawala, pesa imetawala. Sasa niko mbioni kutafuta mke huku kama.
Ya, so Mwijaku bwana ameamua kutubu, na kama unavyoelewa kwamba hapo awali bwana Mwijaku hapo awali alizungumza akidai kwamba hawa watu wa Katoro bwana hawana fedha. Nataka pia nikukumbushe kile ambacho alichokizungumza Mwijaku hapo zamani.
Na mtazamaji bwana, baada ya harusi au send off ambayo imefanyika kule Katoro Geita, kuvunja mitandao, yani ku break the internet, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamejitokeza kuja kuzungumza mambo kuhusiana na harusi hiyo. Lakini mmoja kati ya watu hao bwana ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana amekuja ametia neno, lakini kabla hujafika kwa MWIJAKU nataka nikueleze kuhusiana na kile ambacho wadau wengine mbalimbali wamekizungumza. Kwa mfano hapa kuna Musa Kitale amesema bwana, sasa jichanganye na akili zako za mtandaoni uone kama vile maisha ni rahisi ukiishi Geita na tamaa zako. Kila mtu na watu wake, watu wana watu wao. Wewe jizime data, ndio utakuja kujua kwa nini walioendaga South Africa miaka hiyo hawataki tena kurudi makwao. Huyo si mwingine bali ni huyo ni Musa Kitale amekuja kutia neno. Lakini MWIJAKU kwa upande wake yeye bwana amewadogosha watu wa Geita, amekuja kutoa kama vile dongo kwenda kwao. Bwana, wakati tumeitazama ile video ambayo imepostiwa kwa Paul Brand kuhusiana na jinsi ambavyo matajiri walivyokuwa wanatoa pesa, tuliona vibunda ni vibunda kweli, kibunda cha milioni kinajulikana, kibunda cha 200,000 kinajulikana, lakini huyu baba mtu tuliona alitoa dola 100 100, akasema kwamba hizi ni dola 10,000, yani ni 10K USD ambayo sasa na kama milioni 26 hivi. Umeona bwana? Hiyo ni zawadi tu alikuwa ametoa huyu mzee, na wakazumu zile dola tuliona ni dola 100 100, which means kwamba kila dola ilikuwa ni takriban 200,000 kama na 40,000 hivi. Umeona, na zilikuwa ni nyingi, ni kibunda. Sasa basi MWIJAKU kama kawaida bwana amekuja kuwasema vibaya matajiri hawa akidai kwamba zile dola zilikuwa ni dola moja moja.
Watu wangu wa KATORO, narudia tena, nyinyi mnaojiita matajiri wa KATORO, niwaambie hivyo vitu mnavyovifanya vilishafanywa na matajiri wa Dar es Salaam, hasa Waarabu miaka 10 iliyopita. Mtu kama mimi siwezi kusema KATORO kuna matajiri. Miaka 10 iliyopita Waarabu walikuwa wanafanya hizo sherehe, kuwaita wasanii sebleni kwao, kuwatunza mahela, kuwafanya nini, miaka 10 iliyopita. Alafu tena Waarabu wa KATORO wote mnaonyesha video mpo barabarani na magari. Tuonyesheni mnapokaa, majumba yenu mnayokaa. Tuonyesheni majumba yenu mnayokaa. Mimi hapa nipo kwenye kasri la bilioni 1.3. Kwa sababu kila tajiri wa KATORO anatuonyesha yupo na gari barabarani. Mtu wa Geita yupo na gari barabarani. Nyinyi mnalala kwenye magari? Mnalala kwenye magari? Tuonyesheni majumba yenu. Niliposti mwezi wa Ramadhani jumba la tajiri yangu, mliliona lile. Sasa tuonyesheni nyumba mnazokaa. Mna nyumba mmeweka mabati marefu kama godown alafu mnajisikia matajiri. Nimepita mi KATORO Geita, mabati nyumba zenu mabati marefu kama godown. Mabati marefu kama godown. Jengeni nyumba, rooftop unaweka zege ile kule. Oh, KATORO kuna matajiri, matajiri mnashinda barabarani tu. Yaani matajiri mpo barabarani. Kwenye barabarani na kwenye kumbi za harusi, barabarani kumbi za harusi. Tuonyesheni mnapolala, tujue nyinyi matajiri mnaweza kushindana na matajiri wetu huku. Ni vipi? Takushindana na tajiri Mtata, mnamjua ni tajiri Mtata? Mnamjua tajiri Mtata? Miaka 10 iliyopita ndio alikuwa anafanya huo ujinga. Nyinyi miaka ndio sasa hivi karne sasa hivi mnafanya huo ujinga, unaangusha hela. Zimepitwa na wakati hizo. Jitafuteni kwanza. Umepata dhahabu yako kilo 1 sijui unatamba. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna KATORO tajiri anaweza kujenga nyumba kama hii hapo. Mtaji hapo, mmeshe hapo juu. Wewe tajiri unahitaji, tajiri unajiita jina la tajiri wa da, eti huyu ni GSM wa KATORO. Wewe unamjua GSM? Put some respect. Pumbavu.
Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina make headline leo. Ni takriban siku ya pili au ya tatu. Bwana, unaambiwa kwamba Wasukuma bwana wameamua ku shut down Dar es Salaam au Tanzania nzima, kwa sababu story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Wasukuma kutoka pande za KATORO huko mkoani Geita. Bwana, hawa jamaa bwana, kanda ya Ziwa imetisha kweli kweli kutokana na moja kati ya harusi ambazo zimehappen hivi karibuni, ambayo imehappen pande hizo. Sasa ukisikia jeuri ya pesa au kufuru, ndo hicho ambacho amekifanya bwana huko bwana. Ni kwamba wakati mtoto wa tajiri wa kanda ya Ziwa anaolewa, bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwanza kabisa bwana, ukumbi wenyewe ulikuwa ni wa kifalme. Ukiachana swala la ukumbi, kulikuwa kuna Swala zima la msafara. Umeona bwana, yani katika hii harusi ya huyu mtoto wa tajiri huko Geita, ni kwamba kulikuwa kwanza kabisa kuna msafara wa magari aina ya Maprado TX au vibwana ma V8 ya kutosha, ndio ulikuwa msafara huo kuelekea katika send off ya huyo binti. Lakini ukiachana hivyo, binti bwana alitolewa nyumbani kwa bibi yake kupelekwa saluni na helicopter. Hebu fikiria, binti bwana ametolewa, yani imekodiwa helicopter kwa ajili tu ya kumsafirisha huyu binti asipate shida ya foleni katika siku yake special kabisa, wakati anaenda kufanyiwa send off. Lakini pia msafara wenyewe wa kuelekea ukumbini bwana uliongozwa na farasi, alafu nyuma ndo zikaja hizo V8 za kutosha na mambo mengine mengi sana. Lakini sasa jambo hili lilivyofika ukumbini ndipo kufuru ilipozidi kuonekana. E bwana, huko Katoro Geita bwana, unaweza ukaambiwa kwamba wameweza wakaweza tena, kutokana na kwamba bwana, moja kwa moja katika venue yenyewe, yani ukumbini huko, ni kwamba Ali Kiba, moja kati ya wasanii malejendari Tanzania, wasanii ambao wana historia ya kuwepo katika industry ya muziki wa Bongo Flava zaidi ya miaka 25, msanii ambaye sasa hivi ana utajiri, ana media, ana vitu kadhaa ambavyo anavimiliki, lakini matajiri wa Geita katika harusi ya binti yao wakaamua kumuita wamlipe aje perform katika harusi yao. Sio jambo la kawaida kumuona mara nyingi Alikiba akifanya vitu kama hivi, lakini this time around dau ambalo Alikiba ameambiwa kwamba analipwa ilibidi tu akubaliane na hiyo hali. Kwa hiyo moja kwa moja ameenda kuperform.